Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tunaendelea katika kitabu au risala Khudh aqidatuk min alkitabi was sunnati sahiha. Chukua itikadi yako kutoka kwa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi. Nadhani tulifikia swali la 56. As-sunnatu wal bid'atu, sunna na bid'a. Sunna katika lugha ya Kiarabu, lugha ni at-tariq, njia. Sawa iwe ni njia nzuri au njia mbaya, hiyo nini? Sunna. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tattabi'anna sanana man kana kablakum, wallahi mtafata mwenendo au sera wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Saa sunna kilugha ni njia, sawa hiyo ni njia nzuri ama njia mbaya. Lakini hapa ni sunna ni ile ambayo inajulikana maarufu, ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au likafanyika jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikemea, au sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa za tabia au sifa za maumbile yake. Na bidha tutaelezea ni jambo la uzushi na katika dini, kwa sababu kuna mambo ambayo hayako katika dini hatuwezi kusema kuwa ni makosa. Tukisema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ilikuwa waswali na haya tunaona mafurushat haya mazulia, kwa watu waswali kwa kiswali katika mikeka, ndio kaona ile sunna hapa inaweza itakuwa haiwezekani. Ikiwa mtu mathalan anaswali akawa anataka kutema mate, sasa ilikuwa ndani ya msikiti, lakini anatema sehemu ya kushoto kwa sababu ilikuwa ni mchanga, lakini sasa hauwezi hapo, utapigwa na watu, tandikwa kisawasawa, upeleke huko nje. Ndio imeeleweka sasa. Kuna vitu wakati wa Mtume ilikuwa kwa havipo, viko sasa. Ilikuwa kwa sakafu zao zile ukizichunguza ni ile sasa tunaweza kuzungumza kama minazi, basi ile majani yake kwa majani ya mtende sakafu. Sasa ikawa mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani. Lakini sasa hii angalia, alhamdulillah watu wamekaa hivi. Ilikuwa hakuna mirwaha, hakuna banka. Sasa wameweka. Sasa kuweka banka misikitini, kuweka mazulia misikitini, kuweka hizi mic, hii si bid'a. Si bid'a katika dini. Ni bid'a maarufu, ni uzushi. Lakini huu uzushi hatujasema ni dini. Hajasema bana msikiti wote ambao usipokuwa nao ni bid'a. Sasa yule mtu wa maulidi asikuchanganya akili yako. Maana utamwambia haya mambo ya bid'a, atakwambia lakini bana hii kanzu yako uliyovaa, hii harameni au dafa, hii pia mtume hakuvaa. Sasa wewe pia ufanya mambo ya bid'a. Sijakwambia hii kanzu katika dini, sijakwambia katika dini, sijakwambia. Nataka nieleweke. Sasa hii ni au kamsikia bana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra na haji akiwa yuko juu ya kipando chake. Alitoka Maka mpaka alitoka Madina mpaka Maka akitumia kipando chake.
Kwa nini sasa ile mwenda na ndege au mwenda na meli au mwenda na magari pia mfanya bid'a? Sijakwambia hii katika dini. Nikikwambia katika dini ndio nafanya mambo ya bid'a. Sasa lazima tuelewe bid'a ni jambo ambalo mtu akasingizia ni katika dini na ile hali si katika dini. Kama walivyokuwa wakiyafanya haya mambo mengi wanasingizia ni katika dini wala si katika dini. Sheikh asema hapa, hal fi dini bid'atun hasanatun, je, katika dini yetu kuna bid'a nzuri? Maana wale watu maulidi wasema bana maulidi bana bid'a nzuri, itima bid'a nzuri, na nyinginezo. Je, hizi ni katika bid'a nzuri? Sheikh rahimahullah ta'ala asema laysa fi dini bid'atun hasana, katika dini hakuna bid'a nzuri, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Na hii hapa ikatumiwa kullu ni katika sighul umum, haya ni katika matamshi ya kuenea. Lakini wao masikitiko makubwa wasema bana kuna kulia na kuna juzia. Wale kwa maulidi asema kuna sehemu alafu kuna kwa ukamilifu, lakini si zote. Sawao nikana kwamba wanamtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye hajui lugha ya Kiarabu, anajua wao. Sa hakuna katika Uislamu bid'a nzuri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawm akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Bimaana dini imekamilika. Mtu asifikirie akasema kuwa dini imepungua, la, dini ni kamili. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimiliza kwa nyinyi neema yangu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe dini yenu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia tuwe Waislamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqa tuqati, haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife isipokuwa mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Wala yarda liibadihi al-kufr, wala Allah haridhii waja wake ukafiri. Sasa tumeridhiwa tuwe Waislamu. Sasa aya hii kama wanaosema maulama ilishuka tarehe 9 siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni, ikashuka aya hii kuonyesha wazi kuwa dini imekamilika. Sasa mtu yoyote ambaye atakayekuja na jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala maswahaba wake hawakufanya, hii ni ishara ya kuonyesha wazi kuwa huyu ni mzushi, huyu atakuwa ni mzushi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a, kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu unampelekea mtu motoni. Sawale ambao wenye kusema kuwa kuna bid'a nzuri pia tuendeni na huko, pia kuna upotevu mzuri. Tushike huko huko. Ikiwa kuna bid'a nzuri pia kuna upotevu mzuri. Lakini sasa mwisho wake unaambiwa finnar, motoni. Na hii hadithi sahihun rawahu Ahmad wa ghayruhu. Hadithi hii huwezi kuipata katika Bukhari wala Muslim. Sasa ndio wale wazushi, maana hii ziada ilikuja finnar ilikuja kwa Wanasai. Wale wazushi wasema hakuna vitu kama hivi, hakuna. Hakuna. Ndio ukaona ile hadithi iftirak, ile hadithi ambayo umo tofautiana, huwezi kuipata katika Bukhari wala Muslim, utaipata katika Sunan. Sasa kwambia hii hadithi bana Imam al-Bukhari aliona ni dhaif na Muslim wakaiacha, wale ahlu sunan wakaipokea. Sivyo.
Si akili yako wewe unaofikiria wewe. Je, mtu akiketa nafikiria akili zake asivyo. Wale maimamu, hii ni mibabil faida, Bukhari na Muslim walikuwa na masharti magumu, ambao masharti hawa wengine masharti yao yalikuwa kidogo mepesi. Kwa sababu Bukhari kupokea hadithi kwa mtu mpaka yule mtu alikutana na shekhe wake hata kama mara moja. Simuelewe. Kwa mfano ni muasir, wanaishi katika zama moja. Zama moja. Mathalan yeye mathalan yuko Makka na yule yuko Misri au yuko Baghdad, katika zama moja. Alafu wakakutana hata kama mara moja, wakakutana haji au umra, basi Imam al-Bukhari anapokea. Lakini ikiwa wameishi zama moja na hawakukutana, Bukhari hachukui. Sasa angalia sharti ngumu hili. Ndio na hadithi zake Bukhari zikawa ni kidogo sana, 7,000. Mbali na kujirudia rudia, maana zile asli ni 4,000, kurudia rudia zitakuwa 7,000. Muslim naye akasema kuwa maadamu waishi katika asri moja yawezekana kukutana. Maadamu wanaishi katika asri moja, hata kama hawajakutana, lakini kuna uwezekano wamekutana pia, tutapokea. Lakini Bukhari anasema lazima liqa, lazima wakutane mubashara, hata kama mara moja. Hawa wengine wana masharti mengine. Sasa ndio wasema hii hadithi basi wa jamaa waliiona kuna Bukhari kwa haina maana kuitupilia mbali, ati ndio akaja kuikota kuna Abu Daud kuna Nasai. Haya maneno mitaani kule. Haya si maneno usomi, haya maneno mitaani. Sasa hadithi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo la uzushi. Swali lingine linalokuja, ma hiya albid'atu fi din? Bid'a katika dini nini? Hapa Sheikh ametoa katika uslubu mwepesi, lakini al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ana kitabu chake Al-I'tisam, mwanachuoni mkubwa sana huyo, ndio ameelezea katika zile qiraat saba, viraa saba vile viliothibiti, ameelezea katika kitabu chake rahimahullah ta'ala, ameelezea taarifu nzuri ya bid'a. Lakini hapa Sheikh ameleta hii fupi ili mwanzo kwa wanafunzi kuelewa, kwa sababu utakapoendelea kusoma vitabu vya aqida utakuja jua baadaye uzushi kwa urefu, lakini hapa ni kwa ufupi. Nasema albid'atu fi din, bid'a katika dini hiya ziyadatu fihi au nuqsan. Bid'a ni kuzidi kwa kitu au kupungua. Mathalan leo watu waseme kuanzia leo, yule imamu aseme msikitini bana, ratiba yetu bana, swala alfajiri bana raka moja, kwa sababu wajua watu wametoka kuamka, watu wachovo chovo, watapiga raka moja. Swala ya dhuhuri kidogo watu wana nishati pale, piga raka 10. Sasa hapa angalia, raka moja umepunguza, hii bid'a, na pale ukazidisha bid'a. Sasa bid'a ukiongeza au ukapunguza katika kitu inaingia nini? Katika bid'a. Ndio waona watu wa tablighi tuwakosoa, kwa sababu wao wana mambo mengi ambao wanayafanya si sawa. Wasema kuna siku 3, kuna siku 7, kuna siku 40, kuna miezi 4. Haya mambo gani? Ni bid'a foka bid'a, ni uzushi juu uzushi. Hakuna mambo hayo. Alafu wana jaula ile yao, jaula konayo ile, wazunguka siku nyumba 10 na kufanya mambo yao yale yote ya kijahili jahili, wafanya mambo kijinga jinga. Maana kwa sababu ile hichi kikundi kimeundwa kijinga jinga, sasa lazima kitenda vile vile, kizezeta zezeta vile vile. Kwa sababu ikiwa yeye kiongozi wao asema alilala akamuota mtume, ati mtume amwambia alingania Muhammad Ilyas Aduyubanja Jashi Bangladesh, ndio Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullahu ta'ala asema mimi siwachukii, lakini nyinyi Waarabu, tena yazungumza nini nyinyi, Qur'ani imeshuka kwenu, mwachukua nini? Mwachukua fikra kwa mtu ambaye si Mwarabu.
Wala hii lugha haijui lugha. Alafu mwenda chukua mfumo wake, mwacha mfumo wa maulama alivyobainisha. Akasema haya mambo ya kusikitisha sana. Yaani wale walikuwa wanataka nyinyi ndio muwafundishe. Watu wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu wanawake, huko wengine wanaabudu uchi wanawake wako. Yaani kama mwanamke kwa uchi anamsujudia wako. Sehemu za India na Japan pia wako. Sasa watu kama wale wanafanya mambo haya ushirikina, nyinyi ndio mnachukua dini kwa wao ambao wao walikuwa watakana wasome kwenu nyinyi. Sasa wale watu wa tablighi waje wasome kwa masalafi, sio wapeleke dawa zao za kijinga jinga, haiwezekani. Sasa ndio hivyo wale. Kwa nini ukiangalia katika baadhi ya mambo ya ujinga wao uko nayo, waweza kupita maskani ukaona watu wanakula miraa, wanavuta bangi, chafu, wote nafasi za muziki, wanasimama pale wanafanya dawa. Alafu baadaye wanachukua, kuna baadhi ya watu wakawashika kama wawili watatu wanne, lakini kuna wale watu wajanja wajanja wale wakiona wale jamaa hapo hapo ile maskani haketi, huyo kimbia. Sasa akiwashika wale watu, sasa wale wana ujanja ujanja fulani wanaotumia hapa, ubabaishaji yani. Wanaangalia katika pale akifanya dawa, anaangalia yule mtu ambaye aropoko ropoko ile yazungumza zungumze, asemaje aya pia kuna hadithi fulani sema hivi wakikujua wazi kuwa una ufafanuzi katika dini kidogo, washakumaki. Ukiingia msikitini naye akwambia bana, swala ikiwa ni swala ya Isha bana, itabidi usimame utoe kalima. Sasa mtu umempata pale nje piga mastimu, alafu utamwona mtu asimama nje hapa amevaa jazi zake pale, ndugu zangu inshallah baada msiondoke inshallah tupumzike dakika 5 tupeane mawili matatu. Wamwona mtu ashika kitabu aanza kusoma. Sasa hii dini iende hivi. Sasa hawa wanafanya nini? Wanalingania kijinga jinga. Iruhusiwi jambo kama hili. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema munkiran ala almushrikina bid'ahum, akiwakana akiwakosoa washirikina ule uzushi wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema am lahum shuraka'u, je hawa wanawashirika, shara'u lahum min ad-din, waliowekea wao sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutoa idhini yoyote. Waambie wale, je hawa wanawashirika wamewekea wao katika dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutoa idhini yoyote, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha. Sasa kawaida mtu mzushi hufanya mambo yake mwenyewe, ni ile nafsi yake au sheitani kamwamrisha afanye mambo yake. Sasa yule kiongozi wa tablighi yule ni sheitani kamwamrisha yale mambo, si mtume, si mtume, kwa sababu ana mambo mengi ya makosa. Wao sisi tunasema kuna usulu sita. Maana salafi akiambia usulu sita anajua ni zile za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Wao wana zao pia wanasema hivyo usulu sita, misingi sita. Msingi mmoja katika hayo yao ya upotofu asema usitaje makosa ya watu wala usitenganishe watu. Dini gani sasa? Yaani kwa wao hawalingani sunna wala hawatahadharishi watu na bid'a. Kwa wao hawalingani tauhid wala hawatahadharishi watu na ushirikina. Hawalingani. Kwa sababu ukizungumza haya mambo taban ile picha halisi utakusana na watu. Yaani wale marafiki uweza kuketi nao, itakuja fika siku ukizungumza baadhi ya mambo fulani mtakuja kusana na hamtazungumza. Mimi niko naye mmoja kwa kizungumza naye, lakini nilipokuja shika sehemu fulani yule jamaa mpaka leo akiniona mimi naja hivi joza njia enda na vile. Kisa sawa ni mkereketo wa Sayyid Qutb, mpenzi wa Sayyid Qutb. Sasa nilipokuja zungumza Sayyid Qutb na Hassan al-Banna na Ikhwani Muflisin makosa yao, qama wasaha, kasma kapiga makelele, wapoteza watu wewe. Kwa hiyo ni mtume huyo? Si mtume. Sasa angalie watu vile walivyo. Sasa hawa watu wa Jamaatu tabligh hawawezi msikitini ukaona nazungumza hili jambo. Wao ni tauhid rububia basi, hapa hawaingii uluhia wala asma'i wa sifat, hawaingii, kwa sababu wakiingia tu itakuwa wamekwenda kinyume na misingi walioiweka wao. Sasa hii sivyo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha, mtu yoyote ambaye mwenye kuja na kitu cha uzushi, ata bishai'in jadid, akaja na kitu kipya, fi amrina hadha, katika dini yetu, yani mtu akaja na jambo ambalo katika dini yetu, ma laysa minhu, jambo ambalo sisi hatukuja nalo, sisi hatukulifundisha, yeye akalileta yeye, fahuwa raddun, atarudishiwa nalo mwenyewe, yani halikubaliwi. Raddun ghairu maqbul, itakuwa si yenye kukubaliwa. Katika baadhi ya riwaya nyingine ikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nadhani tuitangulia, ni man amila amalan. Katika baadhi ya riwaya nyingine, man amila amalan, mtu yoyote ambaye atakayefanya tendo lolote, laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hapa inkuja katika mambo mawili, mwenye kufanya kitendo chochote ambacho kitendo kile sisi hatukuja nacho, hatukukifundisha, fahuwa raddun, atarudishwa nalo mwenyewe. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala asema mardudun ila qailihi au ila fa'ilihi, atarudishwa nalo yule alilozungumza au alilofanya. Sasa hawa watu wa maulidi hao watarudishwa na maulidi yao, waache wapige ngoma zao wacheze cheze, kwa kiyama kila kitu chao atarudishiwa. Na wale wenye Hizbu Tahariri nao Ikhwan Muflisin, kila mtu ambaye na uzushi wake siku ya kiyama atarudishwa nao. Sasa hii ni jambo, ni fedhea kubwa sana, mutafakun alayhi, ni fedhea kubwa sana kwa mtu, sababu jambo la uzushi kama tunavyoona ni jambo baya. Nadhani wakati ule muhadhara tulivozitoa zile adila za salaf, angalia maneno ya salaf yalikuwa makali. Kuketi na watu wa bid'a ni watu wabaya sana, lakini sisi tuwachukulia ni watu wazuri, ni watu wabaya. Yule mmoja katika salafu saleh amwambia mtoto wake, amwambia wallahi nikakuona huko katika wanaume wale wenye kufanyisha na wanawake makhanifu, nikamuona nikakuona wewe uko na mtu wa khanifu watembea naye, moyo wangu unakuwa na utulivu. Bali katika riwaya nyingine sasa nikakuona uingia ndani kwake, moyo wangu unakuwa na utulivu. Lakini nikikuona na mtu wa bid'a nakuwa na shaka. Hamaanishi kwa kile kitendo cha faa kufanya, la, ni uchafu, lakini ile ni maasi, haimtoi mtu katika Uislamu. Lakini sasa hili jambo la uzushi ni baya, jambo la uzushi ni baya, jambo la uzushi ni jambo baya sana. Nadhani kile kitabu Sharh Sunna cha Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, kitabu kizuri sana. Mwanzo kifika katika masala ya bid'a, angalia vile anavyozungumza. Ihdhar min al-bid'a wa ahliha, tahadhari na uzushi na watu wa uzushi, ni watu wabaya sana. Saa hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Vile vile swali lingine, hal fil islami sunnatun hasana, je, katika Uislamu kuna sunna nzuri? Naam, fil islami sunnatun hasana, katika Uislamu kuna sunna nzuri. Na hii kuna kisa kilitokea siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea bwana mmoja akawa anataka msaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani ambaye atakayemsaidia? Mara akatoka sahaba mmoja akaleta kitu. Wale wengine walipoona nao vile vile nao pia wakanini, wakaenda kwao, kila mtu akaenda kwake akaleta. Vikawa vitu ni vingi sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, qala sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, Ay man ahya, mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, atakuwa na malipo, wa ajru man amila biha, na malipo ya wale ambao watakaofanya kwayo, man ba'dahu, yani baada yake, min ghairi an yunqasa min ujurihim shay, basi na kupunguziwa yani ujira wao kwa chochote. Sasa pale ukiangalia katika kile kisa, Mtume alipoeleza lile jambo, sahaba mmoja akajitokeza, akaenda nyumbani kwake, akaja na kitu kwa kitu. Sasa wale wengine walipoona vile, nao pia wakaenda kwao wakaleta. Sasa huyu wa kwanza huyu ndio atapata thawabu nyingi, mara atapata thawabu ile yake, alafu na kila mtu ambaye aliyomwiga. Sasa hapa ni lazima mtu awe na tahadhari. Ukiwa wewe utafanya mambo ya uzushi, kumbuka. Sasa ukiangalia kama hawa kuna Albadawi wanaoimba, huyu Albadawi ana maovu yake na maovu ya watu sana, madhambi mangapi? Mengi sana huyu. Maana maulidi lazima paka asemwe ile. Maulidi bila kutaja Badawi si maulidi. Au wasemaje? Bi rasulillahi wal badawi. Huyu Badawi lazima paka tajwe. Ndio kaona kule Misri zaidi ya watu milioni 4 ambao Maka wakifanya haji ni milioni 1, milioni 2, kule milioni 4, milioni 5 wanaenda kaburi la nani? Badawi. Sawa na muabudu. Bali kama mtu asema al-badad al-madad ya Badawi, niokoe, niokoe, niokoe ewe Badawi. Sa huyu Badawi anapata vuru, yani anapata fungu la madhambi mengi sana. Naye wengine Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, kila mtu ambaye atakayefuata mfumo wake madhambi anayapata. Sasa lazima mtu awe na mwangalifu sana katika ulimwengu, akiondoka ima yeye katika akaunti yake inaingia mema au inaingia maovu. Watu na aina mbili. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akaunti yake thawabu nyingi. Kila mtu atakaposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam thawabu anazipata Mtume paki yangu, na vile vile salafu salih. Ama hao ahli bid'a al-ahwa, watu wakiwaiga ni madhambi juu ya madhambi. Ndio kaona maulama wakawa wanasimama kidete kutahadharisha watu na bid'a na watu wasimfuate Sayyid Qutb na Hasan al-Banna. Kwa nini? Kwa sababu isije mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa na watu wengi, awe peke yake. Kwa sababu wajua siku ya kiyama ukiwa peke yako kusalimika rahisi kuliko kuwa na watu wengi. Lakini sasa tatizo la mahizbi hawaelewi. Wao wanasema kuwa sisi tunamtukana, hatumtukani bali tunampenda. Kwa sababu tuwabadilisha watu simfuate. Lakini angalia leo makundi mengi leo unayoona ulimwenguni haya wanasema tatarruf, yani makundi yenye misimamo mikali. Ni Sayyid Qutb ndio aliunda mambo yote, bali wao wale wenyewe katika makundi yao wanatoa ushahidi kwa kunukuu kwa Sayyid Qutb wote hao. Naona su Islamic State na wengineo. Sasa hii hadithi inaonyesha wazi kuwa mtu akifanya jambo lote zuri basi atapata thawabu na thawabu za wale ambao wenye kufanya. Tukitoa mfano, aliojenga msikiti, aliojenga msikiti huu, jina linaandikwa nini? Muhammad bin Saleh Al-Ghufaili. Na hii familia ya Ghufaili ni kubwa sana Saudia, ni kubwa sana, wako walimu jamia katika hii Ghufaili kubwa sana. Sasa huyo ambaye aliojenga huu msikiti, sasa kumbuka, kila ambaye atakayeswali hapa anafunga, kwa sababu hapa zamani ilikuwa kuna msikiti. Msikiti kwa uko pale tayari, ilikuwa ni msikiti hapo, sio unajua? Msikiti hapo uko pale, kwani msikiti hapa ndi. Sasa kumbuka kuondoa ile mdindiko ule, alafu kuleta sunna ni sababu ngapi? Nyingi. Amefanya hii sehemu alhamdulillah na nini sunna. Zamani Kongo ilikuwa kuna sunna hapa.
Ilikuwa ni bid'a kuruka. Msikiti ulikuwa ukiongoza ni ule pale, kwa haujakuja huo, ndio ule wa zamani ulikuwa. Baadaye kaja hapa, kaja hapa, kaja hapa, alhamdulillah. Sasa hao ambao walileta fikra kuleta msikiti Masjid Mule ukaanza, wana thawabu nyingi sana kuelimisha watu. Na kila mahali ambapo utapoeneza sunna basi mambo yanakuwa mazuri. Sasa kila mtu yoyote ambaye atakiingia sehemu akaofisha sunna, sehemu ikawa ni mayit, ilikuwa imekufa, ana thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiangalia pale, ukija Saudia, Saudia zamani ilikuwa kuna ushirikina mwingi sana. Lakini Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaeneza sunna, yeye na baba yake hawa Ali Saud, babu yao au baba yao au tuseme babu yao, wakashikana pamoja ndio wakaeneza sunna katika nchi ile ya Saudia. Sasa hawa wanapata thawabu nyingi kuwashinda hata maulama. Thawabu zao nyingi sana. Kwa sababu kila mtu akiingia lazima atamtaja huyu. Ima mtaje Muhammad bin Saud au mtaje Muhammad bin Abdul Wahhab. Hawa wawili. Ambaye alikufa hivi juzi juzi tu mwaka 1206. Hapa hapa tu. 1206 kwa 1300 1439. 1206 alikufa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Na yule mfalme ndiye alimtangulia kufa. Sasa alipokufa yule mfalme, katika sakaratul maut, katika wasia wake akawaambia watoto wake na wahusia na shekhe huyu kwa khairi. Ndio kaona Saudia wanaheshimu sana mashekhe. Labda shekhe huwe ni khariji, khawariji ndio tatiwa ndani. Lakini ikiwa shekhe ni sunna, wanaheshimiwa sana. Mishahara yao mizuri. Mashekhe wana neema kabisa, wana magari si mchezo, nyumba zao alhamdulillah. Yaani Saudia ukiwa ni imamu, muadhin, wewe ni mtu mkubwa sana. Mwanzo muadhin ni mtu mkubwa sana. Muadhin yule yuweza akawa na ma GMC yale kama sita. Sita. Sio GMC zile za Amerika. Muadhin yuko nazo. Achilia mbali hivi gari vidogo vidogo, sijui itwaje hizi Mark 2, sijui hizi nyinginezo hizi. Ito Mark 2 ile. Ha? Ah, Allah sijui, lakini ndio hivyo. Magari haya madogo madogo, si Toyota hizi, kwa keni ni kwa keni kama kunywa maji. Rahisi tu. Ndio kwa ile nchi na nini baraka. Kawa na baraka kubwa sana. Lakini huku kwetu walimu wanadharauliwa, wanapigwa, ndio kaona matatizo. Lazima tuzungumze ukweli. Kwa nini nchi yetu Kenya tuteseka? Kwa sababu walimu tuwadhalilisha. Leo Muislamu ana uwezo akatoa 100,000, 200,000, akamlipia mtoto wake skuli fees. Akamlipia kabisa. Lakini madrasa naambiwa apeleke 2,000, hapeleki. Aweza kapiga karibu miaka 10 au miaka 5, hapeleki kitu. Na ni 2,000 tu. Lakini kule elfu malaki mtu anatoa wala hajali. Ndio kaona tutadhalilika. Na hatuwezi sisi kuja juu mpaka turudi nyuma. Sasa ikiwa dini yetu yenyewe tumeidharau, tazama vipi? Mwalimu wa madrasa apigwa. Kwa mtoto mathalan anachapa kidogo arudi nyumbani kule, mzazi anatoka na mori alikuja mpaka madrasa. Kwa wapi sasa? Akisimama tu kichwa ngumi. Sio na maustadhi wanatandikwa na watu. Pigwa kabisa. Lakini skuli mtoto akiwa amechapwa, mtoto mwambie baba ninachapa na mwalimu Mr. James anichapa au Mr. John. Atasema hapa pana kitu hapo, acha nimpigie simu. Akapiga simu. Na hata kama yule mwalimu atamdanganya atakubali. Lakini madarasa haiwezi kukubali. Ndio kaona twadhalilika. Sasa hatuwezi tukarudi katika izza mpaka turudi nyuma. Ndio kaona Saudia hii wale Ali Sheikh. Ali Sheikh ni kizazi cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ali Sheikh. Ibn Baz rahimahullah ta'ala hahusiani na Ali Sheikh. Alipewa kwa sababu nini? Kwa sababu ni fadhila Allah Subhanahu wa ta'ala alifadhilisha, alafu vile vile alikuwa amelazimiana na yule Muhammad bin Ibrahim Sheikh Mufti, kwani mufti wakati huo Muhammad Ibrahim Ali Sheikh, ambao katika kizazi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Saa alisoma kwake Sheikh ndo akapewa, lakini wote wanaotawala ukisikia mufti Saudia ni wao. Na hichi kizazi ni katika kizazi cha Muhammad bin Abdul Wahhab Ali Sheikh. Na wako wengi sana, wengi maulama. Swali lingine, mata yantasiru almuslimun? Ndio haya tuwazungumza, ninayataja kwa mkati wa kidogo. Waislamu lini watapata nusra? Lini Waislamu watapata nusra? Kila siku tunapiga kelele Qudsi, Qudsi, Qudsi. Utaona kila mtu katika profile yake ya what anaweka picha Qudsi. Wacha uhizbia, sio kuitetea Qudsi unaweka picha. Sasa lini tutapata nusra? Ndio hii asema yantasiru almuslimun, Waislamu watapata nusra idha raja'u ila tatbiki kitabi rabbihim, pindi watakaporudi katika kuifanyia kazi kitabu cha Allah. So ukiangalia katika kitabu cha Allah, lazima maulama na walimu madrasa watukuzwe, hiyo lazima. Sasa wewe amdhalilisha mwalimu alafu atarajia nini? Mwalimu akiwa mgonjwa ataweza kuja kutoa khutba hapa au kutoa darasa? Haezi, kuswalisha haezi, na lau upitishwe wewe huwezi, hata ile Allahu Akbar pia huwezi kuitoa. Wajua watu wazungumza zungumza sana, watoa maneno, lakini akipitishwa hapa mbele mtu anakuwa na kigugumizi. Si mchezo. Wewe angalia tutoe mfano tu, mathalan la qadar Allah isikadirike. Masjid Ghufayl mathalan, la qadar Allah ije tokee mfano mathalan imamu apatikana dharura, yuko mahali haya hapa, wanafunzi wale tulabu ilmu tuseme siku hiyo hawapo, kila mtu yuko kwake, kumbakia watu wa kawaida wanaokuja kuswali, watu wataathirika hapo. Ima mambo mawili, ima simame mtu hivyo hivyo kichwa kichwa ende kimajaka majaka, au watu waswali dhuhuri. Ndio hivyo. So ukiona hawa watu wanakuja kuja kelele kelele hawa, hawa ndio simama leo toe mimbar hapo, simame juu ya mimbar, mtu hawezi. Mwana atazungumza nini? Atashangaza watu. Watu watamshangaa yeye. Si mchezo. Sio mtu akasimama hapa mtu akasema ah, inajielewe, njoo simama wewe. Mali si mchezo. Waweza ukasimama maneno yasikutoke. Naweza waenda kwa kutoka, lakini kwa anza ku yartajifu watetemeka kwa hivi. Hapa mali muda mchache usikia nusu saa ile. Saa 6:30 mpaka saa 7. Usione ule muda ni mrefu. Ni mchache. Lakini si mchezo. Yataka mtu umejituma kisawa sawa. Maana ukisema ustadhi fulani yule aliona. Do. Sasa yule jamaa yule ustadhi wa nahwu. Sasa hapa sintaonekana mimi sijui nahwu. Haya, yule. Sasa nyingine uwezo kazimiwa, uwezo kaanguka chini. Si mchezo. Au ni ile mtu akijikuta kuwa hali ni mbaya, akiona ile time jamaa jifanya kama enda kidhi haja ndio atulie huko msikitini. Hatoki mpaka asikie mtu asema juu mimba. Sasa haya ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo watu watakana wayazingatie. Wa sunnati nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, na vile vile sunna ya mtume. Sasa watu waache bid'a. Wa akhadhu binashri tauhid, na vile vile watu wachukue kwa kueneza tauhid. Yani tauhid watu waieneze. Baada ya watu kumfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam kueneza sunna, kuwe ni sunna inaenea na tauhid. Wahadharu min ashirk, na vile vile watu watahadharishe watu kutokana na ushirikina. Ala ikhtilafi madhahirihi, tena kwa kutofautiana na mambo yake au madhahiri yake, yani ile sampuli zake vile ilivyo shirki, njia zote. Hili la kwanza, hili ndio la kwanza. Alafu hili linaingia la pili, wa'addu li'adaihim mastata'u min quwwa. Sasa hili la pili, hili la ziada, alafu wajiandae kwa maadui zao Kadri wanavyojiandaa kwa nguvu. Lakini maulama wanasema hili la kujiandaa na makafiri hili lina maana yote. Hili lina maana ni hili, lazima watu na imani. Watu wakiwa na imani kisawasawa, hichi kitu kingine cha kawaida tu. Kuna misaada inakuja yenyewe. Kwa sababu ukiwa na imani kisawasawa, mkiingia katika vita, malaika wanashuka, wanawasaidia. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr walikuwa wachache 300, lakini walishuka malaika kwa wasaidia. Lakini angalia leo Waislamu wana silaha nyingi wewe. Waislamu ukiangalia kama Saudia na silaha nyingi ananunua, na nchi nyingine nyingi sana. Bali katika majeshi yanasifika majeshi ya Misri makubwa sana, jeshi lao ni kubwa lasifika sana. Lakini mbona Waislamu hawana nguvu kwa makafiri? Saa mazingatio si silaha, mazingatio ni tatbiq. Sasa silaha Waislamu wako nazo, lakini sasa kumjua Allah na sunna zake na kufanyia kazi, sasa hapa ndipo matatizo. Sasa ikiwa mathalan kama sehemu ya Misri tunavyoitaja, watu wanaenda katika kaburi la Badawi na kuliabudu, wafikiria Waislamu watapata nusra? Hawezi. Au sehemu al-Yaman, sehemu za al-Yaman, sehemu nyingi sana kuna mitume walikufa kule, mitume walikufa sehemu za kule. Kuna watu wanakwenda abudu na wanaeneza mambo ya ushirikina. Sasa mambo kama haya hayawezi kupelekea watu wakashinda. Sasa lazima Waislamu kuwa na nusra ipatikaniwe sehemu yote Waislamu, hakuna ushirikina wala hakuna bid'a, kuna tauhid na sunna. Na hili jambo lawezekana. Wakati wa Mtume ilikuwa ni hivyo, hakuna, ndio akawa na izza na utukufu. Lakini ikiwa kuna bid'a, kuna shirki, kuna sihir, sio kuna maasiya, tutatandikwa, tutakandikwa, yani sikutandikwa mpaka turudi nyuma. Sasa kurudi nyuma ni hapa. Sasa ikiwa sisi Waislamu wenyewe tuidharau dini yetu, mtu anadharau dini. Angalia, tutoe mfano tu sahihi, mathalan utoke nje tu hivi, umvaa kanzu yako ni susaka, vijana wale wanajiita sharobaro ambao wale ni sharul baria, ndio ile ile kiumbe ovu, mtu anajiita lile jina. Sasa hawa vijana utaona Kiislamu wameketi wanaanza kukucheka, angalia yule jamaa mpito na wakati, utamwona yeye vipuli hapa, ajiona ameendelea, au piga piga mabandi mabandi sijui huku mikononi, mashanga mashanga nini na nini, yuko kama msanii fulani au mwimbaji fulani, basi mikufu huku na ajikute koraa kabisa. Lakini ukipita wewe umvaa kanzu na ndevu zako, ambia angalia mutawa wale, hao mutawa wale, watu wenye misimamo hao, hao ndio wale ambao washaoneshwa pepo wale, wakaonyeshwa moto wale, ndio hao. Angalia istizai. Au mtu akakuona akwambia, wewe muda wote wakati msikitini msikitini wewe, yani uchoki msikitini wewe, yani ukiingia msikitini asubuhi mpaka jioni, vipi wewe? Una akili wewe? Watu wanafika juu ya mbingu, wafika ndengedi huko huko, hapa tu chini tu. Ukienda juu una viji vitabu tu basi, kuna kitu kingine. Sasa angalia wale. Sasa matatizo tutawapata Waislamu. Waislamu kabisa. Sasa hatuwezi sisi kuongoka ikiwa tudharauliana sisi kwa sisi. Au mathalan akipita msichana wa Kiislamu amevaa vizuri, basi wenzake wanaanza kumzungumza vibaya. Lakini ndio nini? Ndio kaona sasa tunadhalilika. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru nyinyi. Hii kumaanisha wazi kwa mkifata Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kisawa sawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atawanusuru. Wa yuthabbit aqdamakum, na vile vile atawapatia thabati miguu yenu, yani mkiwa mkiingia katika sehemu ya vita itakuwa kwa hamna wasiwasi, hamrudi nyuma, kwa sababu na ile kuingia katika vita pia atakathabati, si unaingia hivi hivi, yani upate thabati, uwe na msimamo kama vile mtende. Mtume sala salam akatoa mfano akasema, muumini amefanana na mti kama mtende. Mtende kwa sababu unasawanisha nini? Kwa sababu ule mtende una thabati.
Mtende ule hata kama ukazeka vipi, nenda utingishi, hautingishiki. Tingishiki kabisa. Hautingishiki. Na pale Mariam alipoambiwa utingishi, hakutingisha. Yeye alikuwa anatafuta sababu tu. Aliushika tu, wewe wenyewe tu kai ipatikana sababu. Ngaa vile mathalan wewe wataka mtoto na hutaki kuoa. Sasa utafanya vipi? Sasa lazima uoe, utafute sababu. Alafu baadaye sasa utawakal. Hii ndio ilivyo. Haiwezekani mathalan leo mketi sehemu mathalan unasikia kiu baya kabisa unataka kufa. Alafu kuna glasi la maji pale glasi. Alafu asema glasi bana njoo unyeshe. Utakufa. Lazima utafute sababu. Ujivute vute kidogo kidogo vile ushike shike ile. Hii sababu hii mpaka kunywa. Waqala aidan Allah Subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, na hii ni aya ni raddi kwa Hizbu Tahrir. Hawa wanajiita khilafa, tuwakosoa kwa hii aya hii. Mtu yote kiona mkereketwa au mpambe wa Hizbu Tahrir, basi hii aya ni katika silaha ya kumcharaza nayo. Kwanza kutana naye mwambie hii aya basi. Allah Subhanahu wa ta'ala asema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihat, na wakatenda matendo mazuri. Sasa watu watakapoamini wakiwa na imani, wasio shirikina, na wakatenda matendo mazuri, na hapa kutenda matendo mazuri wakawa ni watu wa sunna, kwa sababu amalu salih ya kwanza ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutaba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya wao kuwa makhalifa. Tuelewana? Sasa jambo la khilafa Allah atatupa, hatukuambia tulitafute. Sasa huu katika upotofu wao, jambo la kutafuta khilafa tumeambiwa tutapatiwa na Allah. Hii ni kazi ya Allah kutupa sisi. Allah ndiye humchagua mtu kwa kiongozi, sio si kutafuta uongozi. Sasa hii tushawabwaga chini. Haya, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama tulivyofanya makhalifa wale walikuwa kabla yenu nyinyi. Sasa hii jambo la nini la khilafa ni Allah katupa, sio tulitafute. Khilafa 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 khilafa, hawajui mbele wala nyuma, hawajielewi. Na hii hasa hasa ikiwa unaingia university, hizi university za kisekula hizi ndio utawapata hawa watu. University za kisekula Hizbu Tahrir wamejaa tele. Hawa kuna fikra za kuna Sayyid Qutb, maana wanasoma vitabu vyake na wanasoma vitabu kuna Hassan al-Banna. Hii la kwanza. La pili, wala yumakkinanna lahum, na vile vile Allah atawapatia umakinifu dinahum, yani dini yao, alladhi tadha lahum, dini ambayo iliyoridhiwa. Tumeelewana sio? Jambo la pili ambalo Allah atalileta, tutapewa utulivu na umakinifu kwa dini yetu ambayo ilo nini iliyoridhiwa. Bimaana tukiwa tutata Allah Subhanahu wa ta'ala tupatia, tutakuwa makhalifa, ima watu watakuwa hivi, ima watu waingie katika Uislamu au wengine wakikataa kuingia katika Uislamu watakuwa na toa kodi jizia, kama ilivyokuwa wana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walikuwa wakiingia katika Uislamu na wengine walikuwa wakitoa kodi wakiwa chini ya serikali ya Kiislamu. Yani kwa lugha nyingine ifahamike, Waislamu watakuwa superpower, itakuwa ni wao wanaogopea wao. Ikiwa hutaki kuingia katika Uislamu, basi itakubidi utoe nini? Kodi, jizia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah Subhanahu wa ta'ala atawabadilishia baada ya kuwa na hofu, atakuwa na amani Uislamu. Sehemu yote Uislamu atakuwa na amani. Leo Waislamu wana amani? Amani Saudia peke yake. Saudia ndio kunakuwa na amani.
Saudia ukitembea sehemu yote uko na amani, lakini ukitoka nje ya Saudia kuna amani. Haya, huku kwetu tembea. Tembea usiku wa manane, saa 6 za usiku. Tembea na masimu yako na malaptop, nenda zako mpaka Mtwapa. Saa 6 za usiku toka hapo nenda mpaka Mtwapa. Uone kama utarudi salama. Swala ya dhuhuri waswali hapo kikoani. Cheze. Hakuna amani. Tusidanganyane bana. Amani ni muhimu sana. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hii ndio sharti. Haya mambo ambayo Allah atatupa, lakini sharti ni hapa, tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na chochote. Sasa watu wa Hizbu Tahariri wakamwambia bana, masala ya tauhidi na shirki hii kitu tusubiri mpaka akija khalifa. Akija khalifa ndio atakuja ondoa haya mambo. Tuache kubaguana kwa mambo madogo madogo. Haya mambo madogo madogo tuache kubaguana. Maadamu unasema la ilaha illallah na unasema la ilaha illallah, tutofautiana nini bana? Adui yetu ni Amerika, adui yetu ni Yahudi. Sasa hawa nini? Ni khubatha. Haiwezekani mtu kaenda katika msimamo kama huu. Yaani tuache mambo ya ushirikina. Yaani mathalan kiwa mathalan imamu fulani mshirikina, mtu mzee fulani ni mchawi, mwanga, tuache. Atusubiri khalifa. Huyo khalifa atakuja lini? Tusubiri khalifa ati ndo aje. Aje ondoe. Yani sasa tusikataze mambo maovu. Asema maadamu anasema la ilaha illallah, ile la ilaha illallah yavunja mambo yote. Na alikwambia mambo hayo. Sasa hawa watu ni watu wagonjwa. Kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Fauzan, ni wagonjwa na wanaogopa dawa. Sasa tatizo lao ni wagonjwa alafu wanaogopa dawa. Daktari anatembea, wanaogopa kumfuatia daktari. Sasa hawa ni watu hatari sana. Hii nukta shaisha. Hii tuichelesheni kidogo kesho, maana ina maelezo marefu sana. Pengine ya mwisho kumalizia hii dua mustajab. Sheikh asema hadhihi al-aqidatu, hii ndo itikadi au hii ndo itikadi yangu. Hadhihi aqidatuna. Sheikh Muqbil wakisema sana, hii ndo itikadi yetu. Yatawaqafu alaiha masiru almuslimi min sa'adatin au shaqa'in, wa in ahamma ma fiha at-tauhid alladhi khalaqa Allahu al-alam liajlihi. Hii ndio nukta ya mwisho tutakaozungumzia nayo. Yani inasimamia kwayo mwendo wa Muislamu katika kufanikiwa. Saada ni kufanikiwa na shaqa ni mtu kutofanikiwa. Ndio katika ile hadithi inkuja, atakapokuja malaika akakuvivia roho yako, alafu unaandikiwa riziki yako, ajali yako, alafu unaandika nini? Sa'idun au shaqi, ima utakuwa mwema au muovu. Ndio hapo. Saada ni ufanisi, kufanikiwa, na shaqa ni kinyume chake, yani mtu kuwa katika hali mbaya. Wa in ahamma ma fiha at-tauhid, na mtu akikusudia katika jambo hilo kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa Allahu al-alama, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ulimwengu, liajlihi, kwa ajili ya tauhid. Huu ulimwengu umeumbwa kwa ajili ya tauhid, lakini makafiri hawajui hili jambo. Wao wanaona tukiwa kule skuli wasema ati hivi vitu vinakuja wenyewe. Jinga sana watu. Yaani itaingia vipi akilini ati ulimwengu ukuja wenyewe? Watu walikuja wenyewe. Hizi bahari zikuja zenyewe zenyewe, upepo, mvua ni wenyewe wenyewe. Yaani ni mtu ambaye hajielewi, tutazungumza maneno haya. Vipi yani hivi vitu vije yenyewe wenyewe vipi ingia akilini? Yaani usiku ni wenyewe haingia akilini. Wa arsala rusula litahqiqi, Na Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha mitume, kuleta mitume kwa ajili ya hii tauhid, kuifanyia kazi tauhid. Na kama tunavyoona mitume waliokuja ni zaidi ya 124,000. Mitume ni 315, manabii ni hawa waliobakia wote. Wankuja kwa ajili ya tauhid, si jambo la mchezo. Allah aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na hakika tulitumiliza katika kila umma mtume ili aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile watu wawe mbali na tawaghut. Fahadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baqiya fi Makkah 13 ama, alibakia Makka miaka 13. Mtajua mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Makka muda mrefu sana kuliko Madina. Kama wasema maulama ni miaka 53 aliketi Makka, miaka 53, kwa sababu alioa na miaka 25, alafu akatupelea utume na miaka 40. Sasa kuanzia miaka 40 hapo piga miaka 13, atoka Maka na miaka 53, akaenda Madina ndo akaketi miaka 10, miaka 63. Sasa Maka anawafundisha watu tauhid, yad'u ila tauhid fi ibadatihi wa du'aihi wahdahu duna siwa. Alikuwa akilingania katika tauhidi, katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika dua. Wahdahu, Allah ni mmoja, duna siwa, pasi na mwingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi asiombe pamoja na Allah yoyote. Sahawa watu maulidi lao kama wanavyozungumza wao, wasema nahu somo letu, basi mbona wafeli hapa? Ikiwa kweli nahu somo lao, basi wafanye kazi aya. Wasema nahu sisi ndio somo letu sisi. Mawahabi hawajui nahau, sawa. Sasa tujui nahau. Sasa hapa wanaita nahau, wanaita hiyo. Si nahau, sasa nahau, wanaita hivyo. Sawa, sisi tukatai. Lakini hapa inkuja fala nini kwa wao, fala asiabudiwi, tukatazwa. Alafu ahada, ahada nakira, na ikiwa imetanguliwa kitu huku cha kukataza au kikuja kitu cha sharti na mbele yake kumekuja nakira, ni ya inaenea. Bimaana hapa ahadan yoyote, jinniyan, insiyan, hajaran, qamaran, shamsan, hapa yoyote anaingia. Sawa ni mwanadamu, ni jini, jua, mwezi, kila kitu kinaingia. Sasa nyinyi mwabudu masharifu na mwabudu makaburi, wasema makaburi yanadhuru na yananufaisha. Sasa huu ni ushirikina. Lakini tatizo lao hawa ili somo nao pia hawajui, lile juu juu tu. Wajua ikiwa mtu ili juu somo halijui pia aweza akawabaisha watu. Si mtu anachukua tu na halwadhi ile, anahifadhi zile kaida tu basi, kaida tunahifadhi, asema hapa alafu anaanza kudanganya danganya watu tu pale. Sasa huwezi kusema kuwa jaa Muhammadan, huwezi kusema hivyo, utasema jaa Muhammadun. Yaani vitu vidogo vidogo vile aanza kubaisha baisha watu, lakini wao hali halisi pia hii somo pia hawalijui. Aendelea asema wa min at-tauhidi, na miongoni mwa tauhidi, kwa sababu tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu. Sasa hapa yeye shekhe anarakiz katika tauhid asma'i wa sifat. Sasa miongoni mwa tauhid an tu'mina bi sifati Allah, ni uamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa. Na hapa wengi ndio walioanguka katika mlango huu. Watu wengi sana ndio wameteleza sana katika mlango huu, katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakajitokeza hawa Jahmia wakapinga kabisa, sema hakuna. Na vile vile Mu'tazila nao pia wakapinga, wakasema kuwa Allah hana sifa, wakasababisha majina, sifa kazikana, wakafikiana Jahmia. Haya, wakatokea watu al-Ashaira ambao ni madarasa za huku Mikanjuni huku kwetu kwetu za watu wa Maulidi sana. Shaira wakasema Allah na sifa saba tu za kuingia katika akili. Yani katika mlango huu nadhani muendelea kusoma katika Lum'at al-I'tiqad al-Hadi ila Sabil ar-Rashad, anaelezea Ibn Qudama masala kama haya. Wa minha, miongoni mwa sifa za Allah al-ulu lillahi ala arshi, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Hii katika sifa za Allah. Tahqiqan liqawlihi ta'ala, hali ya kuifanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake amestawi, yani Allah amelingana juu ya arshi yake, ay ala wartafa, yani Allah yuko juu na kuangatika, kama ilivyofundishwa na shekhe yetu Sheikh Muhammad Hassan, sema aliye juu na kuangatika, yani aliye juu. Lakini sasa matatizo yanayotokea sana katika hizi tafsiri zetu, tutamsikia mtu istawa akatafsiri istaula au istila, hapo ni makosa. Uwezo kutafsiri hivyo, kwa sababu ukisema kuwa ametawala, tukija tu katika lugha yetu ya Kiswahili, ukisema fulani alitawala, maana yake nini? Maanisha wazi kwa nyuma kulikuja mtu, ndio hivyo, kulikuja mtu nyuma alafu akaja akamuondoa, hapo sivyo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ala wartafa, Allah yuko juu ya arshi yake. Mmoja katika wale mahizbi wa katika hawa waliotangulia, Amr bin Ubaid, katika viongozi wa Mu'tazila, asema hakuna aya katika Qur'an ambayo naichukia kama hii. Asema leo ningekuwa na uwezo wa kuifuta ningeifutilia mbali, lakini siwezi. Kwa sababu nini? Hii aya yapingana itikadi yao. Na mtu yote ambaye mtu mzushi, ikiwa kitu cha pingana na itikadi yake hapendi. Hapendi. Sasa akawa akasema leo ningekuwa na uwezo ningefutilia mbali. Lakini huyu bwana ni mwovu bwana. Yaani ukisikia mtu anaweza kuzungumza maneno haya. Na maneno maovu sana mtu. Maneno maovu sana. Tena tumalize hii nukta. Wa annahu subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ma ibadihi, yuko pamoja na waja wake, bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na waja wake, kuwa Allah anatusikia, Allah anatuona, na Allah vile vile ana ilmu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema hii anawaelezea Musa na ndugu yake Harun walipotumwa waende kwa Firaun. Qal, Allah akasema la takhafa, hii alif lilithnain ya wawili, la takhafa, msiogope nyinyi, innani ma'akuma, mimi niko pamoja na ninyi, asma'u wa ara, nawasikia na naona. Mtu aweza kauliza swali, Allah si kuna swali moja aliuliza Sheikh Rabi hafidhallahu ta'ala, watu wa mabedui wasema kuwa mwenye kusikia na nini masikio. Je, wasemaje kuhusu kauli kama hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sheikh Rabi akasema haija kuja aya wala hadithi kuthibitisha wazi kwa Allah na nini. Allah anasikia. Allah anafanya nini? Anasikia, lakini kusema kuwa Allah na masikio haija kuja, hakuna. Sio ipate siku nukta. Nitakuja kusomea kesho kwa urefu. Hii nukta nilikuja kuzungumza Masjid Aisha, jamaa kashangaa. Naambia ndio hiyo na Kwa sababu hapo kusema Allah anaona imekuja thibitisha kuwa Allah na macho mawili, imekuja hadithi ya kuwa Allah na macho mawili, na vile vile imekuja kuwa Allah anazungumza na Allah anasikia. Sasa katika kusikia haijakuja Sheikh Rabi asema sifa kuwa Allah na masikio. Nitakomea kwa hapa. Subhanakallahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.